Shairi langu linasema shairi la wafati Rasul, yani shairi la kifo cha Rasul. Salamu napenda toa nyote mlohudhuria, salamu alaikum nyote nawasalimia. Shukurani zilo njema zende kwa Mola Karima, katuachia rasuli vizito tena viwili. Mtume alitutoka mbinguni na ardhini, Maka ndiko kazalika na Madina kafia. Mtume huyo hashima, mpole mwenye huruma, katuachia rasuli vizito tena viwili. Pindi alipozaliwa mji ulijaa nuru, na wale walokufuru walitaka kuwa huru. Enzi za ujahili Mtume aliwasili, katuachia rasuli vizito tena viwili. Alidumu ibadani asubuhi na jioni, wenda zake mlimani, jabari la pangoni. Usiku akisimama, keshafanya ibada, katuachia rasuli vizito tena viwili. Utume aliupata na dini kutumikia, na maudhi yalianza kwa wingi yamfikia. Visa wakamfanyia Mtume avumilia, katuachia rasuli vizito tena viwili. Mawe walimtupia na matusi kumwambia kuwa yeye ni jahili, mchawi na majinuni. Mtume alisubiri na dini akihubiri, katuachia.
Wasia katuachia rasuli vizito tena viwili, siwezi kusema yote kama yalivyotokea, ila siwezi acha sema machache yalotokea. Mtume alipokuwa chumbani amezidiwa, katuachia rasuli vizito tena viwili, kawaita masahaba wosia kuandikia karatasi na kalamu, Mtume ahitajia. Mtume abembeleza, wallahi hakupatiwa. Katuachia rasuli vizito tena viwili, mmoja wa masahaba kwa ukali kawambia, Mtume aweseka, maradhi yamzidia. Sahaba wagawanyika makundi mawili wakawa, katuachia rasuli vizito na viwili. Leteni na msilete, sauti zilisikika, mzozo ulienea na ikawa patashika. Kasomeni vitabuni, wallahi mtashituka. Katuachia rasuli mizito tena viwili, na mengi yalitokea Mtume alipokufa, wosia kupuuzia, Saqifa kukimbilia, uongozi kuchagua bila kujali wosia. Katuachia rasuli mizito tena viwili, Khalifa wakampata kwa vitisho na mapanga, naye Ibuni Kuhafa kateuliwa khalifa. Vitisho vyaanza fika, kiapo akikitaka, katuachia rasuli mizito tena viwili. Wachache walisubiri waone Imamu Ali, Mtume kumsitiri, kumlaza kwa kaburi. Wachache walimzika na wengi wako Saqifa, katuachia rasuli vizito tena viwili. Jambo la kuhuzunisha tena la kusikitisha, Mtume anapokufa na wachache kumzika. Ni lipi tutalosema siku hiyo Vizuri tukafikiri kwa hizi zetu akili, katuachia Rasuli vizito tena viwili, na mwisho na wahusia ndugu mlohudhuria, viwili tuvishikeni vizito vyenye thamani, Qurani ya Manani na kizi zake Rasuli, katuachia Rasuli vizito tena viwili, viwili tukivishika peponi tutaingia, mazuri tutayakuta, huru laini sikia, wazuri walotukuka, walosafi wavutia, katuachia Rasuli vizito tena viwili. Allahu Mola Karima, atupe zake huruma, tufufuke kwa heshima na Mtume muadhama, ili tupate salama siku hiyo ya Kiyama. Katuachia Rasuli vizito tena viwili. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Inshallah, nimetumia muda mrefu, naombeni msamaha.